I want you to shake the hand of your neighbor. Yes, make sure that you hold the hand of your neighbor. Any person sitting next to you, make sure you hold their hand. And look to them directly. Hallelujah. Tell them, you are the image of God. You are created by God. When I see you, I don't see you. I see God in you. So you are God. You carry God with you. The power of God is in you. Because you are fearfully and wonderfully made by God. You look like God. You carry the power of God. Can you prophesy to that neighbor? Prophesy to that neighbor. Can you prophesy to that neighbor? Prophesy. And everything you prophesy to that neighbor, it is coming to pass in the name of Jesus. Hello?
I prophesy to you. You are the head and not the tail.
Can you look at me? Hello?
Hello.
You are a prophet, but you do not know.
Yes, God.
Because you do not know, you are the image of God. And if I am the image of God, what can the devil tell me?
None.
What can the world tell me? What can my enemies do unto me? I carry the image of God. Everywhere I enter, the atmosphere inabadilika. Everywhere I enter, if there was a sick person, anapona. Everywhere I enter, if God was not represented there, hallelujah. Everywhere I enter, God is there. Because I carry God. I am the image of God. Hello. In our church, we don't walk with people who fear.
Yes. Yes.
And we don't fear the devil.
Yes.
We don't fear the devil.
Yes.
We don't fear anybody.
Yes.
Why? If I am the image, if I am the perfect image of God, created by God, and I look like God,
Yes. Yes. Yes.
Shetani anaweza niambia nini? Ataniambia nini? By the way, for your information, I always tell my wife, mimi hata homa huwa sigonjeki.
Yes.
Kwa nini? I carry God with me. Itaingilia wapi? Itaingilia wapi? Hello?
Hello.
Hebu uliza mwingine, eko igerera ko. Itaingilia wapi? Itaingilia wapi? Itaingilia wapi? Ati sina kamasi hapa nikitoa homa. Hapana. Lazima niinene. Niambie lazima utoke. You don't belong here. You don't belong in me. There is somebody in me who created me with his image. Kwa hivyo wewe homa. Nataka niulize, hata sijasema magonjwa makubwa, nimesema hiyo kidogo. Halo, lazima niinene. Niambie homa, homa, nimekupatia dakika 10, umeondoka. Why? Because if I am the image of God and I was created by God with his own image, I have the authority. And the authority I carry. Anything I say, toka. Lazima. Praise God.
Amen.
Sitaki kuongea sana. Just sit down. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
There is fire here. Naangalia sana mahali iko. Praise God. Hallelujah. My name is Apostle Zablon Chege from In His Grace Ministry Churches of Africa.
Yes.
We are in Naivasha, we are in Nakuru, we are also in Molo.
And we are heading to Olenguruone. Hallelujah. That's our work. We plant churches, then we give pastors to manage those churches. Hallelujah. I was called for that, and that is what niko best nayo. Praise God. Naye mama Suna naye akiingia upande huo anamalizia mahali sijafanya nini? Si mahali sijafanya. Bwana Yesu asifiwe. That's how we work together in the kingdom of God. And first and foremost, I want to thank you, man of God. You are a wonderful man of God. And let me tell you something. Let me tell you something, you people. You have a father. You have a father. You have a father. Always celebrate this man. Always celebrate him. Pray for him. Hallelujah. Always pray for him. And you have something. If you have something, make sure you give him. Don't wait until when he say later. Hallelujah. He is a wonderful man of God. Tulipatana naye mahali prayer center, and in that prayer center biashara inakuwaga ni maombi. Hakunaga biashara ya kutaka kujuana, either ni pastor, either ni bishop, either ni prophet. We don't go for that. We go there for a serious business. Mao? No, now where he was seated, I was just somewhere far mbele yake. I was just worshiping, praying, worshiping, praying. But before that, when he entered the room, I felt this is a man of God. This is a man of God. But sikumwambia. But kumbe na yeye nikiwa katika harakati zangu za kuworship, he just felt that is a man of God. That is a man of God. So as I was leaving to go and rest, he said, "Hey, man of God, praise God." And I said, "Hey, man of God, amen. Hallelujah." I got interested, nikamsongea. Kaniambia, Bwana ameniambia wewe ni mtumishi wa Mungu. Na mimi nikamwambia Bwana alikuwa ameniambia wewe ni mtumishi wake. So alituambia sisi wote wawili. Kwa hivyo hakuna vile Mungu anaweza contradict message yake. Kamwambia yes, hata ni mimi nilijitoa nikamwambia yes, I'm an apostle. Na akaniambia, apostle, an apostle. I think tulispend almost 5 hours tukiongea. Hiyo ilikuwa ni usiku. Hii asubuhi yake nikampata akikunywa chai. Mahali tunakunywa chai. Yeye alikuwa ameenda mbele yangu kidogo, nilikuja nyuma kidogo. So wakati alimaliza kuna mahali alienda. So the moment nimaliza chai yangu, nami nikasema, hey, wacha nikatafute yule mtumishi wa Mungu. Na yeye ni kama alikuwa amepangwa na Mungu, kwa sababu mahali alienda ni kama alienda kuningojea. Ni mahali watu wengi hawaendi. Hiyo siku hatukuomba. Hatukuomba. We were just speaking neno la Mungu, his church, our church. We became friends like people who have been friends for more than 10 years. I was telling my wife, there's a week before I met Apostle, I was somewhere in Olenguruone and I had gone to meet some pastors there. So as I was seated, I said to myself, na Mungu, kwani hutaki niende Nairobi haraka? Hello? Kasema tu, kwani Mungu hutaki niende Nairobi haraka? Mungu hakunijibu. Hiyo night, I saw this man of God in my vision. He just appeared to me, just like that. He never said anything. He never spoke, but he just appeared to me. And I looked at him. Na huyu ni nani? So, wakati niliamka asubuhi, I told my wife, kamwambia, kuna mtu nimeona na nikimuona siwezi msahau. Amekuja hajaniambia chochote, but amedisappear. When I saw this man of God, sasa mahali tuenda kuketi chini, I think hapo ndio nilikuambilia. Kakwambia, you know me, I saw you a week before our meeting. And he told me so many things because he's older than me by far. He told me so many things. Na hapo ndio aliniambia nataka ukuje siku ya Pasaka. Na tuko Nairobi. Na ukumbuke nikiwa Olenguruone niliambia Mungu aje.
Kwa nini hutaki niende Nairobi? No. Sometime haihitaji maombi mrefu. No. No. When I was nikienda Olenguruone, before niende Olenguruone, niliuliza Mungu, na kweli Mungu, mimi naonaga matatu zimeandikwa Olenguruone, unaweza taka kuenda huko? Mungu hakunijibu. I remember it was on a Monday. On Thursday asubuhi nilikuwa Molo, my wife alikuwa Nakuru. Nikasikia kwa simu yangu mtu amenitumia 2000. Mungu akaniambia enda Olenguruone uone vile iko. Just go and see it. Just go and see it. I just say, naye Mungu akafanya nini? Akamanifest. Do you know why? The Bible says if you are willing, in Isaiah chapter 1 and verse 18, if you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. Okay, forget about the good of the land. Willing and obedient. Apostle, nilikuwa nafanya kazi hapa DTB Center. Hapa DTB Center. Many years ago. Mungu akaniambia, nataka uache hii kazi yako nitumikie. And I was earning a lot of money. I was earning a lot of money. Akaniambia, nataka uache hii kazi yako unitumikie. Kaambia Mungu, sasa nikiacha watoto wangu watakula wapi? Kaniambia hapana, wewe iache unitumikie. Hiyo wiki yote nikakuwa na stress. Unajua lazima ukuwe na stress. So on most of the time mambo ina happen between Friday and Saturday. Hiyo Saturday nikaitwa kazi. Mungu akakuja akaniambia, nilikuambia uache hii kazi ukanitumikie. Usipoiacha sasa nitatumia yule amekuandika kukuachisha. Nikamwambia Mungu, naomba tu, so nipatie wiki mbili. Akaniambia hapana, nimekupatia leo Saturday, kesho Sunday uende kanisa, fikiria hiyo maneno yote, and then on Monday ukuje uresign. Ukuje uresign, uende ukanitumikie. Sasa kamuuliza nitaenda kutumikia wapi? Kaniambia wewe fanya vile nimekuambia. Kaacha sasa on Monday kakuja kaangalia mdozi. Unajua kuna ile mdozi unajua kuna favor Mungu anawekaga ndani ya mdozi, anakupenda zaidi ya wale wengine wote. Haleluya. Anakupenda zaidi ya wale wengine wote. Haleluya. Sasa hebu imagine huyu mtu anakupenda zaidi ya wale wengine wote, tena uende kumwambia nataka kuresign. Is it possible? Sio rahisi. Nilienda choo mara tatu nikifikiria maneno nitakayoweka kwa kinywa changu niende nimwambie. Haya, hebu ona, to make the matters worse, 2 weeks, 2 weeks, 2 weeks before sasa nikuje kuresign, alikuwa amenipatia gari. Kaniambia gari, naona tu vile tumeendea na wewe, nitakupatia ikuwe yako. Sasa kuna gari hapa na kuna Mungu kuniambia niache kazi. Ni mtihani ama si mtihani? Hebu angalia mwenzako muulize, wewe lini Mungu alikufanyisha mtihani? Praise God. But finally they had to obey. Kaenda kwa ofisi, kumwambia. Sasa unajua hata nilimwambia tu vile Mungu ameniambia. Sasa unajua yeye hajui Mungu ni nani. Namwambia Mungu amesema niache kazi, niende nikamtumikie. Kaniambia, sasa huyo ni kumaanisha aje? I want to go and serve the Lord. And how do you serve the Lord now? Can you tell me? Na nikamwambia wewe usitaki kujua, but mdozi wa wadozi amesema. Wacha nikuonyeshe mahali Mungu aliniweka sasa. Alinifix. Kamwambia sawa, nimeacha kazi. Nika resign and I left. Hata sikuenda kuchukua zile pesa zinapatianagwa za ile miaka umefanya. Maana Mungu akisema acha ni kuacha. Kaingia kwa nyumba, kaambia my wife, Mungu amesema niache kazi. Sasa Na amesema nikae kwa nyumba ni ngoje. Hello? Nifanye nini? Ningojee Mungu. Sasa kama kuna mahali kuna kuwaga na shida apostle, ni kungojea Mungu. Hii mambo yote kuimba, kuomba, yote yote sawa. Lakini mahali kuna shida ni kungojea Mungu. Halo? Mwaifu akawa na maswali mengi sana. Unajua hata yeye hata kama ameokoka, kuna mahali wokovu inafikaga, anashika hivi anasema tutakula nini? Tutakunywa nini? Tutafanya nini? Haya, kaingia kwa nyumba. Hiyo wiki Mungu akaniambia, na usikawahi fanya kazi maisha yako yote. Nimeondoa mambo yote ya kazi. I was a driver by then. Hallelujah. Hiyo wiki iliyokuwa imepita kabla niache kazi, nilikuwa nimeshikwa pale Spring Valley. Nilikuwa nimeshikwa na polisi wapo. Wakachukua license yangu, wakaniambia niende nikujie baadaye. Wakati nikuja baadaye, wakaitafuta wakaikosa. Haikupatikana hata wa leo sinaga. Sijaichukua ingine. Hallelujah, sijaichukua ingine. Praise God. I want to encourage you. Bwana asifiwe. Nimeacha kazi. Mungu akaniambia, in fact he appeared to me akaniambia, uningojee ninakuja. Unajua Mungu akwambiagi atakuja, anakuambiaga uningojee nakuja. Kwa hivyo jina nakuja, unajua wiki moja aku. Mungu hakukuja kwa wiki moja. It was on January nakumbuka. Hakukuja hiyo wiki, hiyo mwezi, hata February, hata April, hata August. Na nimekuwa siulizi. Tumekaa aje? Ujue saa zile pesa ingii, pia kuna kakitu kanaingiaga mama. Kakupokonya na maneno makali kama upanga. Wale wazee wengine wakiwa kazi, wewe uko kwa nyumba. Haleluya. Bwana asifiwe. Halo. Wacha niwaambie, ikaenda mpaka December. Tulianza na tuliambia na Januari mpaka December. Sasa December date first, kaenda mbele ya Mungu nikamwambia Mungu, hata wewe ukuje ukae kwa hii nyumba, mimi sikai tena. Haleluya. Sikai tena. Na mimi nimechoka. Uliniambia unakuja, nikadhania unakuja Januari, nikadhania February, nikadhania hiyo ingine, nikakuja mpaka April na haujawahi kuja. Kwani wewe ulinidanganya? Kaambia Mungu singojei tena na singojei tena. Na nikakasirika. I used to have a friend tulikuwa tunafanya naye kazi. Akaniambia pastor, alikuwa anaita pastor, pastor, kuna mahali kazi imetokea. Kamwambia mimi license ilipotea. Akaniambia hapana, si wewe siko kwa system. Wewe enda tu, siku na ile kakaratasi kale kadogo. Enda tu uchukue hiyo kakaratasi kadogo, uwapelekee watakuandika kazi. Nikafanya hivyo na document zangu zote. Na ukumbuke Mungu aliniambia nisikawahi fanya kazi. Haleluya. Nikaenda interview. Kaenda interview. Tukafanya interview vizuri. Haleluya. Tukiwa watu wangapi? Wanne. Haleluya. Wa kwanza akaanguka. Wa pili akaanguka. Wa tatu akaanguka. Tulibaki watu wawili. Remember tulibaki watu wawili kwa hiyo interview. So ule akatuambia nyinyi sasa mko sawa, mnaweza kuja kazi on Monday. Haleluya. Pia akaambia wife, mimi singojei hiyo Mungu tena. Singojei tena, hata nilikuwa nimechoka. Hiyo Monday kuenda, so unajua ukiandikwa kazi hiyo kampuni wanaandika jina wale wameandikwa the new. Ndio ukiingia uone jina yako pale, ndio ujue already wewe sasa ushafanya nini? Ushachukuliwa kazi. Nilienda nikamiss jina yangu. Nikaenda kwa jamaa nikamwambia mbona jina yangu sioni hapo? Akaniambia tuliangalia tukaona wewe haufai kwa hii kazi. Tuliangalia tukaona wewe haufai kwa hii kazi. Nikaleta shida, si nilipita. Sikufanya interview ni kupita. Akaniambia bana, wewe kwa hii kazi haufai. Wewe toka uende. Kamwambia boss, hata ni karibu nipige magoti. Akaniambia bana, wewe, akaita soja, toa huyu mtu. Toa, peleka yeye huko.
Halo. Bwana asifiwe. Shida inakuwaga ni kungojea. Kungojea. Tunaweza hubiriwa na tumehubiriwa na hata kanisani tunahubiriaga watu, lakini ile shida kubwa inakuwaga ni kungojea. Bwana asifiwe. So nikaenda nyumbani kama nimekasirika sana sana. Kaambia hivi, Mungu anatuchezea aje? Hii kazi imekuja hata kunipatia. So Mungu aliona nimekasirika. Hiyo usiku akakuja. Akaniambia, si nilikwambia nitakuja. Si ndio? Lazima ukasirike, si wewe ni mwanadamu. Si wewe si mwanadamu ama unaona kama mimi siwezi, hata mimi nakasirika. Haleluya. Bwana akaniambia, sikiza, nataka nikuje tarehe 1. Tarehe 1 Januari. Tarehe 1 Januari. So nipatie tu siku tumebaki. Na unajua sasa hata hiyo kungoja hata hiyo tarehe 1 ifike bado ni shida. Kwa sababu kuna wiki ya Christmas. Nitatoa pesa ya Christmas, watoto mavazi, chakula, nitatoka wapi? Halo. Lakini wacha nikwambie, Mungu ni wa ajabu ukingoja. Hata kuacha. Hiyo 25 mtu alikuja na shopping kwetu. Ikiwa iko fully packed. Kaniambia hii nimeambiwa tu nikuletee. Sijui, sijaimuona hata leo, sijui sura yake vile ili. Si watoto wakapata chakula. Nikaona there is hope. Kasema sasa hata hiyo tarehe 1 nitangojea vizuri sasa. Na wacha niwaambie wapendwa. Saa hizo sikuwa na church. I didn't have a church. Lakini Mungu amesema nini nikamtumikie. Hiyo that si kuna kuwaga na 31st ndio kuwe na tarehe 1. Hiyo 31st Mungu akanizungumzia. Kaniambia, my son, nataka sasa nikutume. Sasa nitume. Unanituma wapi? Akaniambia nataka nikutume Rift Valley. Tena Mungu nitoe Nairobi unipeleke Rift Valley. Na wakati nilisikia ametaja Rift Valley, kuna kitu niliomba kimoyomoyo, asitaje Naivasha. Hiyo niliomba kimoyomoyo. Na wacha nikuambie, saa zingine ni vizuri kukosa kuchukia kitu yoyote kwa maisha yako. Maana mimi nilikuwa nachukia Naivasha kwa moyo wangu wote. Nilikuwa naichukia. Nilikuwa naichukia kabisa. Hallelujah.
Hallelujah.
Date first, hiyo date first sasa hiyo tarehe 1. Kukawa na apostle fulani alikuwa na church kule kwetu Wangige. You remember the story I was telling you. Akaniambia, pastor, niko na kanisa liko na so tukapatana na yeye. Kitambo nilikuwa nimemsaidia akaishi kwangu. Sasa naye amekuja amefungua kanisa mbili. Moja iko Naivasha na moja iko Wangige. Kuja akaniambia, pastor, anajua alikuwa anajua naitwa pastor. Pastor, nimekuwa nikikutafuta simu yako date first. Mungu alisema tarehe 1 anakuja. Hiyo tarehe 1 ndio tulipatana na huyu apostle. Hiyo tarehe 1. Kaniambia niko na kanisa Naivasha. Wakati walisema je Naivasha, nikasema hiyo Naivasha kwanza nimekacha. Naivasha siendi. Sianiachie hii, yeye aende wapi? Naivasha. Bwana asifiwe. Akaniambia niko na kanisa Naivasha. Na hili kanisa lilikuwa kanisa la watu wengi. Limeanguka, limebakisha watu wangapi? Watatu. Nataka wewe uende ukaliamshe. Sasa mimi nikapatia excuse za Naivasha, unajua Naivasha unakuaga na mashetani sana, nikikumbuka kuna Hell's Gate. Haleluya. Na nikumbuke huko ndio watu wanakufia sana. So ikawa ni shida. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka tu nikuone, tulisema if you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. Haleluya. Wakati sasa nikaona sina option, na kwa sababu Mungu alisema tarehe 1 atakuja, already nimejua hii ndio Mungu alisema. Hiyo siku Mungu akaniambia, enda, usiogope, nitakuwa na wewe. Wewe enda, usiogope, nitakuwa na wewe. Kamuza na jamii yangu, hiyo sikujalisha. I have taken care of them. Na hakuna kitu kizuri kama mwanaume akiambiwa na Mungu, I have taken care of your family. I wish you come to that point where God will tell you, I have taken care of your family.
Business. I have taken care to anything that inaleta resources kwa maisha yako. I desire that.
It is well.
I desire that. I have taken care of your family. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. I left. Nikaenda Naivasha. Nikaangalia kanisa, kitu ya kwanza nikasikia kupotea. Kanisa ya watu watatu. Utaanza aje? Hujaipewa kanisa. Na utaanzia wapi? Na ule alinipeleka, alienda akaniambia, sasa hiyo kiti ni yako na washirika watatu, na mimi nimerudi Wangige, nimekuonyesha mahali kanisa iko. Kaniacha Naivasha. Sasa hata ile introduction ilikuwa ni introduction dakika 5, kwa sababu hata yeye mwenyewe anaona aibu kuniintroduce kwa watu watatu. Praise God. Mungu akaniambia kuna the Bible, kuna book in Isaiah 41 verse inasema aje? Fear thou not. Bwana akaniambia, fear thou not. Lakini akaniambia, where you are, you have to be strong. Hebu sema strong. You have to be strong. Hebu nikuulize, is it who is supposed to be strong ama ni Mungu? Who is supposed to be stronger here? Apostle. But he's telling me you have to be strong. Hapo nikaweka question mark. Mahali Mungu anakuambia you have to be strong, there is danger. There is danger. Na ujue Naivasha na mimi tuko apart. Hello.
Tuko social distance.
Let me tell you something, Apostle. Wakati I was given it, nilipatiwa kanisa hiyo same day, what happened? The neighbor to that church alikuwa mama. On this other side alikuwa mama. Side ya chini alikuwa mama. Side ya juu alikuwa mama. Praise God. Sasa shida iko hapa. Huyu wa juu anajulikana hiyo area yote ni yeye anafungaga kanisa. Kwa hivyo hata hii kanisa kuanguka kwake ni huyu alikuwa amefunga. Zile kanisa zote ziko within hiyo area, ni yeye huwa anafanya nini? Anazifunga. I want to show you something. Lily, can you look at me and tell you something? Tumemaliza ibada. Tumeomba, tumeomba, tumeomba sana. Nimeambia saa watu washirika watatu tutafanya evangelism hii area mpaka watu wajue kuna mtu ameingia hii area. Sasa jioni wakati natoka na kabagi yangu, nikapata huyo mama wa hapo juu amesimama. Kaniambia, na wewe umekuja eh? Na wewe umekuja eh? Kitu ya kwanza simjui. Sijui ni nani. Mimi nimekuja tu nimewekwa katikati. Kwa hivyo hakuna mtu amenipatia historia ya hiyo area. Sasa hiyo mama pia akaniambia, na wewe umekuja. Sio mwingine alikuwa hapa. Tutapelekana na wewe. Sasa mimi nikamuuliza, tutapelekana aje na wewe? Akaniambia, ah, wewe utanijua tu. Sasa akaniweka uoga. Nilinunua uoga hapa. Sasa huyu ananiconfront seriously. Head on. Wewe hautastuka? Nilishtuka. Kaona huyo mama vile ameniambia anamaanisha kenye anasema. So wakati nilikuja kwa stage, nimesimama kwa stage, Mungu akaniambia huyo mama sasa umchunge. Nimekupatia wewe udeal na yeye, but you have to be strong. Akwambia somebody, you have to be strong. Hello. Unajua hata Mungu akikwambia you have to be strong, hata unaogopa. Hii Mungu anasema you have to be strong. What is this? So nikaenda kwa yule apostle nikamwambia kuna mama aliniambia. Akaniambia wewe sasa, wewe deal na mambo ya Naivasha, mimi niko Wangige. Wewe deal na mambo ya huku. Na ukumbuke Naivasha na mimi hatukuwaki marafiki. Mimi nikapatia mama. In fact mama alikaa miaka 2 kama hajai kuja Naivasha. 2 years. Kama hajaingia kanisa la Naivasha. 2 years. 2 years. Kama hajai ingia hivi na miguu yake. Bwana asifiwe. Sasa si mjeshi amepelekwa akapigana vita. Ashaipigana vita mbeleni? Hajaipigana vita. So, to make the long story short, tulimanage Kuondoa huyo mama, na tukamanage kuondoa huyu mwingine, na tukamanage kuondoa chini, na tukamanage kutoa huyu hapa. But I had to be strong. I had to be strong.
Yes.
I had to be bold.
Yes.
Wacha hivyo nasema tunasoma Bible. Kuna wakati mmoja nilikuwa nasoma Bible nasikia ni kama hiki. Mungu ananiambia, unajua ni kwa nini hiki? Kumekujwa hapo usiku. Na wamekuja wengi. Na can you look at me kuambia kitu? Apostle, just give me just 5 minutes. Hallelujah. Nikaambia apostle, in Naivasha kulikuwa na shida. Maana the second biggest church of devil worship iko Naivasha. So Mungu akaniambia hata si hawa wamekuja sasa. Si hawa, si hawa, si hawa. You have to be strong, my servant. The priest wa ufalme wa shetani ndio wamekuja hapa usiku. Sasa priest wa hiyo kanisa ndio amekuja wapi? Hapa usiku. Na amekuja kutaka kujua ni nani huyu ameletwa kwa hii kijiji anasumbua watu wangu. Na already hii kijiji yote tumeishika. Hallelujah. Wameishika, wanaitawala. There is no church. Hata ile intercessors hakuna. Ile tu kitu imejaa kwa hiyo kijiji ni ulevi, mambo mengine mengi maovu na kuharibu makanisa. In Jesus name. Hallelujah. So nikaambia washirika wale wangu watatu, sasa hapa lazima tukue strong. Nikakuja nikaomba mama ruhusa, nikamwambia mama, sasa nataka uniachilie siku ngapi? Tatu. Kwa miaka mitatu. Kwa miaka mitatu. Uniachilie Thursday, Friday na Saturday, Sunday niwe narudi nyumbani. Mama akaniambia kama ni ya Mungu wewe kuwa unaenda. Haujawahi ona shida kama unaomba, naenda Thursday, nalala huko mpaka Sunday jioni. Sunday narudi. Thursday morning naenda. Hallelujah. Hujawahi ona niko kwa maombi. Wale wa mama sasa wameungana. Wanakuja na wanaingia kwa kanisa wanasimama. Wananiambia, unajua sana wa Kikuyu. Utaomba mpaka saa ngapi wewe? Tunataka tumalizane na wewe leo. Hata siku moja niliingia kwa ofisi na nikajifungia. Nikaambia Mungu, hawa watu Mungu atakuja kunimaliza siku moja. Kaniambia hapana. Kabla wakumalize wataanza na mimi. Enda hapo wako uambie live, kabla mnimalize muanze na Mungu kwanza. Na niliwaambia hivyo. Kabla mnimalize Mungu amesema muanze na yeye. Muanze na yeye. Muanze na yeye. Halo. Wakaenda. Hawakusema kingine. Wakafanya nini? Wakaenda. Bwana asifiwe. So I want to tell you this. After 1 year, nilikuwa naambia man of God, it was the only church ile nipatie ikiwa na watu watatu. Sasa imeenda watu 50. The second year imetoka 50 tuko 100. 120. And you know what, man of God? Nikaambia washirika, sikuwahi jua kuna kitu kinaitwa prayer walk. Usiku mmoja Mungu akaniambia anza prayer walk. Bwana wako strong. Anza prayer walk. Ni kuonyesha the stronghold of these people. Uende uangushe. Hallelujah. Hebu ambia mtu, God will show you the stronghold. And he will give you mandate to go and bring down the stronghold. Hallelujah. Apostle, Mungu akaniambia anza prayer walk. I will show you the stronghold.
Hallelujah. And I have mandated you to go and bring down the stronghold. Hallelujah. Hallelujah. Bwana atukuzwe. Hebu ona ile kazi Mungu amenipatia ya kwenda kuangusha the stronghold. Na ukumbuke pale Mungu alikuwa ananiambiaje? Be strong. Somebody has to be strong. Hallelujah. Bwana asifiwe. We started prayer walk. So unajua prayer walk ile tunaanza tu tukiomba, tukimwaga maji, tukiomba. Me, I didn't know there's prayer walk, by the way. It's God who told me, start prayer walk. Hallelujah. Kaza prayer walk. Prayer walk. Prayer walk. Prayer walk. Tunazunguka kidogo tunarudi. Tunazunguka kidogo tunarudi. Tunazunguka kidogo tunarudi. Tunazunguka kidogo tunarudi. Mpaka tukafika the center. Bwana akatuambia hapa sasa. Nilikuwa nasikia the man of God akisema the man of honor. Hallelujah. Bwana akatuambia sasa hapa usiende na wote. Tafuta watano tu. Just five. Just five. Tafuta watano tu. Wale mtaenda na wao into the stronghold. Kwa sababu mkiingia hapo haitakuwa ni mchezo, ni kupigana, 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 kupigana mpaka asubuhi. Hello. Tukaingia the stronghold. Na kuambia, wacha nikwambie, tukiwa five people na mimi wa sita. We prayed. Tukimwaga maji, tukimwaga mafuta, tukizunguka. Nilikuwa nasikia huyo akiongelea na tangu huko, na mimi naongelea na yangu huko, mwingine huko chini. It's like the Spirit of God alituconnect, lakini alikuwa anakutuma mahali yako wewe peke yako, huyu mwingine mahali yake peke yake, huyu mwingine mahali yake peke yake. By the time tunafika 5 in the morning, Bwana akatuambia mumeangusha all the stronghold, endeni nyumbani. Praise God. Hallelujah. Hebu ambia Bwana nitumie. God use me to be strong. I have to be strong. Apostle, nikimalizia. Wakati tumeangusha the stronghold. The stronghold. Kanisa sasa liko 120 people. Si ni mtu alinipatia kanisa yake niisimamie. Si ni mtu naye akakuja. Kaniambia, "Pastor, nimeona kanisa langu liliangusha vizuri, sasa nipatie funguo la kanisa langu." The moment tumeangusha the stronghold, ndio unakuja kuniitisha kanisa. Nitakupatia aje na vile hii kanisa imefanya mpaka wengine wetu karibu tukufe? Aliambia hapana. Kuna mahali tuliandika, hata hakuna mahali tulikuwa tumesign anything. Anasema kuna mahali tumesainiana na wewe. Kamwambia hapana. Akaniambia nipatie funguo zangu. This is my church. Na mimi nitakuwa hapa. Na kama unataka tuendelee, tukue wawili wapi? Hapa. Kamwambia hapana, hatuwezi kuwa wawili, lakini kwa sababu yenyewe kanisa ni lako, shika ufunguo. The moment nipatie ufunguo, Bwana akaniambia toka, chukua vitu zako sasa. Kwa hiyo kanisa, chukua mavazi ya. Tulikuwa tumenunua vitu nyingi sana. Bwana akaniambia chukua tu mavazi yako. Mahali popote Mungu ananiambiaga chukua mavazi yako. Hizo zote umenunua, muachie, wewe enda. Ni rahisi? Ni rahisi? Ni rahisi? Unaona ile kazi tumefanya na mtu amekuja amekwambia nipatie. It was not easy. Hallelujah. Kakuta mama nikamwambia sasa kimeuma. Sasa mimi nimenyang'anywa kanisa na sina kanisa. Bwana asifiwe. Hiyo siku usiku kuna ufunguo nilikuwa nimebakisha za hii kanisa ya Wangige yake. Bwana akaniambia si kuna ile ufunguo moja uko nayo, hawayuko usiku wote nimefanya walale. Enda kwa hiyo kanisa upige magoti, nitakupatia jina la kanisa yako.
Amen. Hallelujah.
Kuna vitu zingine you don't need to struggle. You don't need to struggle. Yeah, you don't need to struggle. Nikaenda nikafungua kanisa ya wenyewe, lakini Bwana amefanya walale wao. Nikapiga magoti. The moment nipiga magoti, Jina In His Grace Ministry Churches of Africa ikaandikwa pale mbele. Bwana akaniambia enda ufungue kanisa hiyo Naivasha na itaitwa hivyo.
Amen.
Bwana asifiwe. Sometimes you don't need to struggle.
You don't need to struggle.
Just accept and work for God. The rest he will take care of it. Kuna siku hata moja mliwahi kosa chakula. Kuna siku hata moja nyumba iliwahi fungwa na hata yeye hakuwa anafanya kazi.
Amen. Hallelujah.
Hello.
Hallelujah.
The favor of God. Nikimalizia. Kaenda Naivasha, kasimama, nikaambia Mungu sasa nimekuja Naivasha nikiwa ni mimi na wewe. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ulisema nikuje, nimekuja. Nifanye aje? Akaniambia kwa kanisa hili kulikuwa na chairman, kulikuwa na chairlady, kulikuwa na watu saba, wale ulikuwa unaomba na wao. Enda kwa chairman. Wewe uende, usiende kesho, enda saa hii. Bwana asifiwe. Utawapata wote, nimewakusanyisha. Wote nimewakusanyisha. Enda sasa. Hawakuwa na, Mungu aliniambia na Kizungu, hawana mlinzi, there is no shepherd. Enda sasa. You will be the shepherd. Mimi nikaenda kwa chairman. Nikiwa hapo nje nasikia watu wanaimba, wanaimba, wanaomba, wanaomba. Nikaingia mara moja. Hallelujah. So when they saw me, they celebrated. Kaniambia pastor, kwa sababu umekuja. In fact, si mimi niliwaambia tunaanza kanisa. Ndio aliniambia kwa sababu umekuja, tukiwa the seven of us, tunaanza kanisa bado huko Naivasha.
Amen. Hallelujah.
Man of God, can I tell you something? Saa zingine tunaomba finances. Tunaomba finances usiku. Tunaomba mchana finances. But hasikuji. Kuna mahali kuna shida. Angalia mahali ulikataa kufanyia Mungu kazi. Na ukikataa kufanyia Mungu kazi, na wewe usingojee akupatie. If you are willing and obedient, willing and obedient, you shall eat the good of the land. So the answer is to obey. Kile huyu mtumishi anasema just obey. The rest will follow you. Bwana asifiwe. Tumeenda Naivasha, tumefunga, tumeenda Naivasha, tumeambiana, tumeambiana, tumeambiana. Tukasema tuwe tutafute tu ka hall. Hii hall hata pesa ya kulipa ukumbuke hatuna. Bwana asifiwe. Tukapata hall. Wakati tulipata hall, tukalipishwa 4,500. Haleluya, 4,500. Lakini hii 4,500 na pamoja na deposit ni pesa nyingi zile ambazo hatuna. Provided tumepata hall. Nikaenda mbele ya Mungu nikamwambia Mungu, tumepata hall, lakini pesa ya kulipa ndio hatuna, tupe. Hivyo tu. Hivyo tu.
Tumepata hall, pesa hatuna.
Tumepata hall, pesa ya kulipa ndio hatuna, lakini Mungu utupe. Siku fast. Siku fast niombee pesa ya hall na kulipa kanisa, no. Asubuhi yake Mungu akaniambia, enda ukute baba yako ule alikuzaa. Enda umkute umpatie hiyo maneno yote. Kuna mambo nimefanya hapo. I want to show you. I want to show you something that happens in a way. Unaona Mungu unasema kweli Mungu uko. When I went to see my father, kamketisha chini. Kamwambia baba, unajua mimi ni pastor. My physical father ule mzazi. Na sasa tumepata hall na hatuna pesa. Na Mungu aliniambia nikuje nikuone. Wewe kuna kitu amekuambia? Kaniambia hapana. Mnataka pesa ngapi? Nikamwambia tunahitajika 9,000.
Your physical father, who is a Catholic.
My physical father who is a Catholic. Akaniangalia, akaniangalia pia sawa. Wewe ingia kwa gari twende mahali. Tukaingia kwa gari yake. Tukaenda mahali kwa bank. Kakuja na 20,000 akaniambia shika. Shika. Bwana asifiwe. Na unajua nikiona ametoa, akili yangu ikaniambia nikikosa kitu nitakuja kwake. Hallelujah. Sometimes you don't need to struggle. Just obey. Just obey. Just obey. Just obey. Just Kanisa, tumelipa kanisa, mambo yote tumefanya hapa na pale, nini nini, hatuna viti. Hatuna viti. Na wacha nikwambie, Mungu hachoki, ni sisi watu tunachoka. Mungu akaniambia, unaona next week baba yako atapitia hapa. Your physical father atapitia wapi?
Hapa.
Na yeye ndio atanunua viti.
Hey.
Wewe usimuitishe, yeye ndio atakuja aone, anunue viti. Na hiyo next week akapitia hapo. Akakuja kwa ile kanisa. Sasa hii kanisa mnakaa aje? Awe tunaketiki chini tunaombea hapo. Akaniambia hapana. Hapana. Tu nikanunue viti. Tanunua viti 10. Tanunua viti 10. Haleluya. Akanunua viti 10. Na watu ni wangapi? 7. Kwa mpaka tuko na extra. Bwana asifiwe. The rest is history. The rest is history. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Just Mungu akikwambia fanya, just obey. Do it. The rest will take care of it. Can I finish with this one, Apostle? Tumeenda, my own is my witness. Tumeenda, tumefika, tulianza mwezi wa 6, wa 7, wa 8, wa 9. Hallelujah. Wa 10. Sasa wana ni nani alianza na pesa? Si ni my father. Hallelujah. Na ujue my mother hata hajaokoka, hata mambo ya kumwambia tuombe. I have never had my mother praying for us. My own mother, I have never. Sijawahi sikia siku hata moja akiomba. So akawa anauza shamba mahali. Na ile kitu yote mama anauza mimi atakaki nijue. Lakini hao wengine wanauza, wanagawana. Anawaita, wanauza, wanagawana. Mimi nakujaga kusikia baadaye. Haleluya. Lakini mara hii, mara hii, mara hii, obedient mara hii. Bwana Yesu asifiwe. Alipoenda kuuza, mtu wa kwanza kuconsult ilikuwa ni mimi. Na kuna shamba nauza mahali, na nataka wewe ukue hapo. Hakuniambia ananipea nini. Haleluya. Tumeenda ameuza shamba. Haleluya. Tumefanya mambo yote na signing. Kaniambia twende mahali tukakule. Akaniambia kwa sababu nisikia wewe ni pastor, hata hajai kanyaga kwa kanisa. Sina kwambia si mtu wa kuomba, hata kanisa hajawahi hata karibia kanisa. Hata hajawahi jua nahubiriki aje, hata hajawahi sikia, she has never heard. Akaniambia kwa hizo pesa tumeuza nitakupatia 200,000.
Hey.
200,000.
Hey.
We don't need to struggle.
Yes.
Hii kustruggle ni wewe una struggle, lakini our God has struggle. Wewe mwachie mambo ya kustruggle. Haleluya. Mara hii hata sikuwa nimeitisha, mara hii hata hakuna mahali Mungu alikuwa ameniambia atanipea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeketi naye nikaona kama ni mchezo, akaingia kwa baba. Ananiambia hesabu hiyo. Ta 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 ta. 100 hiyo mama ni 100. Hesabu nyingine ta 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 hiyo ni 100. Kaniambia hizo ni elfu ngapi? 200. Sasa wewe ndio ujue vile utafanya nazo. Hiyo ni me. Kanisa letu limesimama sasa. Limesimama.
Yes.
Tumebarikiwa. Tunaendelea. If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land.
Amen.
There is plenty of good things. Hallelujah. There is plenty. God is looking for those who are willing. Who are willing.
Yes.
Am I willing to do something for God? Hebu angalia mtu mzee. Are you willing? Are you willing to do something for God?
Are you willing to do something for God?
Bwana asifiwe. Nimeguzilia tu kwa pesa. Nikuonye, sometimes we don't fast to ask God for money. Just do it.
Yes.
He will give it to you. Tukiwa naye. Na hiyo sio mwisho. Hiyo sio mwisho.
Amen.
Hiyo mwaka ilifuata. Hiyo mwaka ilifuata.
Ilifuata.
Sema hiyo mwaka ilifuata.
Hiyo mwaka ilifuata.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikaombea mtu alikuwa tu na kashida. Nikamwambia hii kashida ni kidogo, acha tu nikuombe. Nikamwambia shida ikaisha. Na akaenda. Akaenda na hiyo story ikaisha. Haleluya.
Amen.
Katikati kulikuwa January, February, March. Kanipigia simu.
Ananiambia mtumishi wa Mungu, nataka nikuje. Ile siku uliniombea kuna kitu ulifanya. Na mimi nataka nikuje nirudishe shukurani.
Shukran. Amen.
Sasa unajua Mungu akwambia hata arudishe shukurani, unasema ah, hiyo acha akuje. Hiyo sasa unajua tu shukurani. Si unajua, si wewe unajua wewe unarudishaga shukurani kwa pastor wako. Si unajua tu.
Yes.
Kakuja. Tukaomba. Tukaomba. Akaniambia pastor, nimekaa nikaona hii kanisa mahali iko si mahali pazuri. Enda utafute shamba.
Hey.
Wewe utafute sitainunua, nitailipa 2 years na nitengeneze kanisa.
Shamba. Hey. Amen.
Na on top of that, kuna kakitu nimekuletea hapa.
Yes.
Hii ni kabahasha yako. 150,000.
Hey. Amen.
If you are willing and obedient.
Obedient.
Hallelujah.
Amen.
150.
Kama singekuwa na Mungu, kuanzia leo ningeadopt Mungu wangu.
Hallelujah.
Amen.
Praise God. Yeah.
Because miungu zingine ati my God, flush huyo your God kwa toilet.
Yeah.
Because we have to serve the living God.
Yes. Yes.
Kama Mungu wenye unatumikia hana say, hana power,
Hello.
Yes.
flush in the toilet, mwambie bye bye.
Glory be to
Uanze na Mungu wa kweli.
Yes.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Hello. Bwana asifiwe. Tunaongea ile Naivasha sikuwa napenda.
My God, my God.
Ile Naivasha sikuwa napenda.
Okay, forgive my manners. Kupitia tunapitia. Because si wewe ulingojea. Si amesema alingojea.
Yes.
Yes.
Alifikiri ni one week. Na ikaenda one year.
Yes.
So I'm not talking about the trial of your faith.
Yes.
Nielewe tu, sijasema huna Mungu. Yaani kuchochea kwamba it is time. Yani it is time, eh? From this meeting, eh? In every area of your life, by the mercy of God.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Praise God.
Juu makanisa zimefungwa.
Yeah.
Kwa maana wachawi wana power kushinda wahubiri. Enough is enough.
Apostle, let me tell you something about uchawi. Naivasha, uchawi ndio iko kwa wingi. Iko kwa wingi. Devil worshippers wako kwa wingi. Wako kwa wingi kabisa. Praise God. Mahali tuliweka hiyo kanisa hiyo ya kwanza, hatukuwa tunajua mwenye hapo mama. Na kwa sababu si tulitoka ile pande ile tukaenda upande ya chini. Mahali tulienda tukaweka kanisa, hatukuwa tunajua mama mwenye hapo, kwa sababu mzee ndiye alitupatia, si mama. Na akitupatia mama hakuwa karibu. So wakati mama alikuja alimwambia, ukaiga kanisa, unaweka kanisa hapa. Mzee akamwambia, mimi nimeona niweke kanisa wa hapa. Na mzee alikuwa anajua sababu ya kutupatia kanisa. Yeye alikuwa anajua asili ya huyu mama. Alikuwa anajua huyu mama, huyu bibi yake, yale mama anafaa. Sisi hatukuwa tunajua. We didn't know who she was, by the way. Sisi tumeweka kanisa tunaanza kuomba, huyu mama anakuja ananiambia, pastor, unajua saa zingine msikuwe mnapiga kelele sana. Mnaomba mkiwa, tukamwambia si kupenda kwetu. Sasa vile tumeworship hapa ni kupenda kwetu kupiga kelele. Si roho aliingia. Tukaimba amba, tukaimba nyimbo zingine. Kwa sababu roho amefanya nini?
Ameingia.
Ameshuka. Siku moja ndio mzee alikuja akaniambia, pastor, unajua sikutaka kukuambia. Huyu mama unaona hii ni mzee wa sasa ni mzee wake. Hii area yote wale wanaroga ni huyu ndio mkubwa wao. Na wakati hamuiko hapa kwa kanisa, kuna kuwaga na mkutano kwa ile nyumba. Kwa sababu ukumbuke nilikuwa naenda tu bado Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Kwa hivyo walikuwa wanajua Monday si yuko, Tuesday si yuko na Thursday si yuko. Kwa hivyo meeting ilikuwaga ya Tuesday. Kaniambia wanapatanaga wapi? Hapa Tuesday. Na wakipatana si kitu kingine wanaongelelea, ni mambo yako na hii kanisa. Kamwambia hiyo ni kitu kidogo. Let me show you something here. Nilisimama nikamwambia kuja twende kwa madhabahu. Nikamwambia wewe unataka Mungu afanye aje?
Akaniambia nataka Mungu aniondolee huyu mama kwa maisha yangu. Nikamwambia si mimi nitasema, semea hapa kwa madhabahu. Unataka Mungu hapa? Akasema Mungu, nataka uniondolee huyu mama kwa maisha yangu. Nikamwambia enda na ujue imetendeka. Enda na ujue imetendeka. Hatukuomba na hata hatukuomba tena tumwambia kuja kupigana na wao. Let me tell you something, man of God. After 3 months, ule mama akagonjeka. Akawa mgonjwa zaidi. Akawa mgonjwa zaidi. Zaidi, kapelekwa Guru Nanak hapa Ngara. Haleluya. Akakaa mwezi mmoja. Hiyo mwezi mmoja alikaa, walitumia 2 million. 2 million. Na hiyo mwezi mmoja hakuishi, aliisha. Aliisha. Kwa sababu mwenye kusema alisema. Na sisi tukamwambia na wewe jua umesema imetendeka. Bwana asifiwe. Kwani mnataka Mungu gani? Mnataka Mungu gani? Wa kushindaga ukimlilia kila wakati. Ukisoma Psalms chapter 2 inasema aje? Inasema ya kwamba wakati wanaungana wafalme, nchi, maadui zako wakufanyia mabaya, Mungu akiwa mbinguni anacheka. Wewe kazi yako ni kulia. Si wakati wa kulia. Mtu anafanyaga vile baba yake anafanya. Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Mimi nikisikia maadui wananiinukia, mimi naanzaga kucheka. Hello? That's what the Bible says. Kanisani kwetu mimi nikipata mtu analia namuulizaga niki kirakulilia, nini nakulilisha? Ananipatia story, ananiambia, namwambia si wakati wa kulia. Enda kwa nyumba anza kucheka. Namsomea Psalms chapter 2. Kwani baba yetu anafanya nini akiwa mbinguni? Anasema wakati wanakuinukia wafalme, watu wale wabaya, maadui zako, yeye Mungu akiwa mbinguni anawachekelea, na kabla ya kuwachekelea anakuita mwanangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtumishi anasema ni release. Haleluya. Bwana asifiwe. Apostle, vile umesema release it. Imetendeka hivyo. Imetendeka hivyo. Imetendeka hivyo. Kuna kitu Mungu alinifundisha wakati mmoja. Akaniambia, wewe ukienda mahali usiombe maombi marefu. Tulikuwa na mtumishi one week kwa prayer mountain. One week ni kuomba, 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 kuomba. Nikitoka kwa prayer mountain, Mungu ananiambia wewe si wa kuomba sana. Wewe sema tu itatendeka. Wewe sema tu itatendeka. Nimerelease your grace kwa maisha yenu. Na iwatendekee.
Hallelujah. Glory.
Watendekee.
Yes.
Na iwatendekee.
Amen.
Na iwatendekee.
Amen.
Na iwatendekee. Watoto wenu walipiwe school fees.
Yes.
Nyumba zenu zilipwe.
Yes.
Huyu mama ni mshahidi.
Yes.
We don't pay our house.
Yes.
Iko na watu wa kuilipa.
Yes.
We don't pay for watoto wetu school fees. We don't pay. There are people who have been assigned by God to do that work. I release it upon you. I release it upon you. I release it upon you. Receive it. It is yours.
Yes.
Count it down.
Yes. Amen. I receive.
Mna receive.
Hallelujah. Yes.
Ama ni politics, ama ni mchezo, ama ni mazoea ya kanisa.
Hapana. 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 Tuna receive.
Mnafungua mdomo mnasema yes.
Yes.
Mnafungua mioyo mnapokea.
Yes.
Ama kuna watu wamenyamaza. If you are keeping quiet, don't ask me why.
Yes.
Huh?
Yes.
You have to honor an anointing.
Yes.
Akisema receive, you can't be quiet.
Yes.
Maiti wamenyamazishwa kwa mochari hawawezi ongea.
Yes. Yes.
Na wewe uko hai.
Yes.
Why are you pretending kuwa maiti?
Yes.
Hallelujah.
Release that anointing. Receive it. It is yours. It is yours.